Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Niliwahi kukueleza kwamba ni jinsi gani watoto wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kurudisha mahusiano ya wazazi wao, na hivyo basi pale ambapo penzi la mtu yoyote yule linaingia dosari na hivyo mkawa mlibahatika kuweza kupata watoto, hilo linakuwa ni jambo zuri, na hivyo basi inakuwa ni issue tu ya nyinyi kuweza kuona ni kwa namna gani watoto wenu wameplay part ya kuweza kurudisha mahusiano yenu kwa namna moja ama nyingine. Na hata hivyo nikaweza kukueleza kwamba huenda pia penzi la mtu mzima Diamond Platnumz Simba likaweza kurudishwa na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu wamekuwa ni moja ya watoto ambao wana play part kubwa zaidi bila ya wao kuweza kujua kwamba kitu ambacho wanakitengeneza ni afya kwa ajili ya mahusiano ya wazazi wao. Lakini ukija kiupande wa Tiffah, kiukweli naweza nikasema ni mtoto ambaye kila mmoja angejivunia kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho anakifanya. Sasa ishu kubwa ni kwamba limetokea jambo ambalo kiukweli kila mmoja atajiuliza na atasema kwamba hii ni nini hasa, au Tiffah anafundishwa. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini jambo kubwa ni kwamba wote ni kuweza kuona ni kwa namna gani au kwa namna moja ama nyingine wanaweza kupata taarifa zetu pale tu ambapo Matukio Online TV tunakuwa tumezichapisha mara moja. Kwa hivyo nayo kengele ya hapo kwa maana ya notification utabonyeza, utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia. Bwana, ishu kubwa ni kwamba ilikuwa ni ujio wa Zari pamoja na watoto wake, lakini jambo lililokuja kujitokeza ni pale ambapo walirudi nchini Afrika ya Kusini. Wengi wakasema kwamba huenda Zari asirudi tena huku kutokana na ishu ambayo alikuwa ameifanya kaka yake na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Ricardo Momo, na tuliweza kuona Zari alimjibu Ricardo Momo na kutoa mambo mengi na mazito zaidi. Wengine wakasema kwamba labda amemdisrespect na hivyo basi ikawa ni issue ambayo ni complicated kidogo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo bwana hayana mdhamana. Alikuja kuimaliza issue hiyo ni nguri wa Bongo Flava Mr Diamond Platnumz pale ambapo alikuwa akifanyiwa interview ndani ya kipindi cha The Switch, ambapo alikuwa akitambulisha ngoma yake ya Wa ambayo alimshirikisha Koffi Olomide, na hapo ndipo ambapo Platnumz aliweza kuzungumzia issue yake na Zari kuweza kuja nchini Tanzania. Wengi walikuwa hawajaweza kusikia kauli ambayo ilitolewa na Platnumz tokea Zari ameweza kuja nchini Tanzania, na yeye aliweza kufunguka mambo mengi na mazito. Naweza nikakupa mifano ambayo ni hai kabisa ya mahusiano ya mastaa mbalimbali ambayo yamevunjika kutokana na ishu nzima ya mitandao ya kijamii. Leo hii tunatambua kabisa kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo ambaye ni moja ya madansa poa zaidi katika ile kundi ambalo wanafanya kazi ndani ya WCB, wakiwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz, mahusiano yao yalivunjika, lakini yapo mahusiano mengi zaidi, Ruby na Kusa, lakini mambo yanakuwa ni mengi. Hivyo basi unaweza ukaona kwa namna gani watu wamekuwa makini zaidi. Hata pia vile vile Rayvanny aliweza kuzungumzia jambo hilo, lakini Platnumz aliweza kutoa siri na kusema kwamba kwa sasa ameamua kuweka siri nzito katika mahusiano yake, licha ya kwamba kila akiweza kuhojiwa kuhusiana na mpenzi ambaye yupo naye kwa sasa, amekuwa akilikwepa swali hilo na kusema kwamba yeye yupo single na mzazi mwenzake yupo single. Lakini kwa kawaida tu sisi tunatambua kabisa kwamba wawili hao ni watu ambao kiukweli wamekuwa nyakati zote zaidi wakifanya poa, na katika masuala mazima ya mahusiano wamekuwa wakiweka hadharani mahusiano yao, na kila mmoja anajiuliza, je, hawa watu imekuwaje watu wote wawili kwa mara moja wakawa single kwa muda mrefu kiasi hiki? Lakini issue imekuja kugundulika kwamba wawili hao wapo katika mahusiano na watoto wao ndio chanzo kikubwa, kwa sababu hata pale ambapo Zari aliweza kurudi nchini Afrika ya Kusini na watoto wake, tuliweza kuona Tiffah akileta tafrani kidogo, yeye akiwa analia akimhitaji bibi yake pamoja na baba yake. Kwa hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani sasa mtoto anakuwa ni chanzo kikubwa zaidi cha kuwaleta karibu watu hawa. Awali tuliweza kuona watu hawa walikuwa wameweza kukaa takriban miaka miwili na sehemu bila ya kuweza kuonana, na kutokana na kile tu ambacho watu wote wawili walikuwa wameghadhibika, naweza nikasema Zari alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikasirishwa sana na kitendo kile ambacho alikuwa amekifanya mtu mzima Platnumz cha kuweza Kutoka nje ya penzi lao na kwenda kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto kwa kipindi kile, na Zari kuweza kuposti ua jeusi. Lakini baadaye Zari alikuja kuomba msamaha na Platnumz mwenyewe alikiri na kusema kwamba aliomba msamaha na mambo yote yakaisha, na Zari aliamua kuchukua jukumu la kuweza kutua nchini Tanzania. Just imagine kwamba licha ya yale yote ambayo yalitokea, Zari alikuja na kutulia katika mjengo wa mtu mzima Platnumz. Hapo ndipo ambapo inasemekana kwamba mambo mengi zaidi yaliweza kutokea, lakini bila shaka wale ni wapenzi, na siku zote vijana wa mjini wamekuwa wakisema kwamba mtaraka hatongozwi tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo hatuwezi jua na hatuwezi semea chochote kile kutokana na issue hiyo. Lakini watoto wameendelea kufanya kile ambacho wanahisi ni sahihi kwa upande wao, lakini pia vile vile mimi naweza nikasema mashabiki wengi nimejaribu kupitia comments zao, na wao wanasema kwamba watoto wao ndicho chanzo kikubwa cha wao kuweza kurudiana. Kiupande mwingine pia vile vile naweza nikasema mambo haya siku zote hayana siri, kwa sababu mwanzo kabisa hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa hata akijaribu kuguess kwamba hawa watu wapo katika mahusiano, lakini baada ya Platnumz kuanza kutuma zawadi ambazo ni za mfululizo kidogo, hapo ndipo ambapo mashaka yalianza. Lakini pia vile vile baada ya kumkabidhi mrembo huyo gari, ndipo wengi wakashtuka. Lakini taarifa za chini chini kutoka katika hii familia waliendelea kutupenyezea vile vitu ambavyo wanaamini kwamba ni vya haki kwa sisi kuweza kujua. Lakini pia vile vile wambea, kama siku zote nilivyokuwa nikisema kwamba wambea watakunyima chakula lakini maneno watakupa, ndipo ambapo waliweza kutupa taarifa na kusema kwamba hawa wawili hata Zari alipokuwa amekuja nchini Tanzania walikuwa wakipika na kupakua. Kwa hivyo jambo hilo naweza nikasema moja kwa moja lilikuja kuleta tafrani kubwa zaidi na ilikuja kuwa ni songomiko mtaani, kwa sababu kuna watu hawataki kuweza kuona Platnumz akirudiana na mama watoto wake. Lakini pia vile vile kuna kundi kubwa la mashabiki, kuna baadhi ya teams ambazo zipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanaamini kabisa kwamba hii ni moja ya couple gold ambayo Platnumz akiwa nayo basi moja kwa moja atafanya poa na ataendelea kung'ara kama ilivyo kawaida yake. Leo hii tunavyomzungumzia Platnumz ni moja wa wasanii wakubwa zaidi ulimwenguni, kwa sababu duniani kote wanamtambua Platnumz. Si nchi yoyote ile ambayo inaweza ikawa haimfahamu Platnumz. Hivyo basi amekuwa akichukua headlines sana, na pia vile vile ana mashabiki ulimwenguni kote. Wengi wamekuwa wakimuasa na hata kumuombea aweze kurudiana na bi mama huyo ambaye kiukweli ni mrembo kweli kweli na wala hakukosea. Baada ya hapo basi mimi naweza nikasema kiu kubwa ya mashabiki inaelekea kukamilika, na hata hivi juzi kati tumeweza kuona watoto wameendelea kufanya jambo lile lile ambalo wanaamini ni best kwa upande wao. Mimi sina la kuongeza kwa sababu naamini pia vile vile wewe kama shabiki kindakindaki, lakini pia vile vile shabiki lialia kabisa wa watu hawa wawili, unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa maoni yako, na hivyo basi unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.